So, Mr. President, with your government, because it's not worth being called a government, it's a government because you are ruling your own people, your own self, your own house. You are interested in instead of renovating our nation, you are busy renovating State House with big billions of money. Kwa majina ni Solomon Victor. Nataka kuchangia mada kwanza hiyo ya damu. Nataka kwa kwanza hivi. Damu muda wowote, hata ukienda hospitali kudonate kwa mtu yeyote wa familia ama sio wa familia, lazima ukuwe umekula, lazima ukuwe umeshiba. Hata hapo hospitali utapewa soda. Lakini hii Wakenya hawana hata maji, watatoa damu aje? Kama kuna biashara nyingine wameanzisha ya damu, watuambie mapema ndo best. We don't have the energy to donate blood. And huyu mtoto wa Ruto is like amekuwa so idle, anataka kutuchanganya. So I'm advising her as early as now. Tuko njaa, hatuna damu ya kutoa. Tukitoa na sisi tukose, mtu hana chakula anapata wapi damu? Or are you confused? Hiyo nimeachia hapo. Mr. Speaker, nataka kuchangia mada ya masomo. It's so sad and it's more than saddening. Si South B pekee wala South C. In this our very ground Jacaranda, I walked around 10 a.m. 95% of the people who are roaming around were pupils who should be in school. The very big questions I asked myself, why now? And the why was, why are these students or these pupils playing here, yet it's time for school? Niliongea na wawili watatu na sikuwaita pamoja, sababu ningewaita pamoja wengine wangesema jibu moja. Nilikuwa naongea na mmoja baada ya mwingine, wakaniambia wazazi wao hawana pesa, hawana pesa ya kuwalipia shule. Na as you know, even the public schools, what CBC needs is just like school fee. So, Mr. President, with your government, because it's not worth being called a government, it's a government because you are ruling your own people, your own self, your own house. You are interested in instead of renovating our nation, you are busy renovating State House with big billions of money. My friend, tusha kuchoka. Kuhusu kazi na wenye wanapigania story na kazi and the UDA brigades, and UDA in full these days is not United Democratic Alliance. It's under Development Alliance because nothing is doing well. Huwezi ambia vijana wenye hawakusomea ujenzi wasukume mawilbaro na unalazimisha hata wenye wako na makazi ndogo ndogo kutoa ushuru ya ujenzi wa hizi nyumba. So you want all the graduates who are not in the field of building and construction to go and do this very job because there's no job anywhere. It's so sad and shameful. As I conclude, and Mr. Speaker, I beg you add me just 1 minute, or even 5 if you may like.
No, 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 no. 1 minute, sir.
There is one thing I want to condemn, and allow me, Mr. Speaker, it was not jotted down in the titles kwa mada zenye tunajadili. To Migori County Government, it's very shameful. We know that Linda Mama only covers for one child. I was so ashamed when I saw a young lady who delivered triplets seeking for help publicly. Ochila yako hapo umetuangusha bana. Hapo umetuangusha, up your game. How? Ati hospitali wamekataa, hawezi toa watoto wake wengine wawili, aweze kutoka na moja, sababu kuu kuwa ni Linda Mama inasimamia mtoto mmoja. Aibu gani hiyo, Mr. Governor? And you allowed the media to access these rooms. If you are not worth being a governor, if you are incompetent, start as early as now. Because that's the least you could have done. Helping a young woman who has delivered safely triplets. And there is something which never went well.
The hospital switched this woman because she said clearly, akienda kliniki alikuwa ameambiwa amebeba mtoto mmoja, kwenda kujifungua anajipata na watoto wawili. Kwani hawa manurses wenye walikuwa wanamhudumia akienda clinic walikuwa walisomea nini? Because I know very well they were taught how to know. And even the history of this very woman shows very well anatoka kwa familia yenye wanazaa mapacha. And I think hicho ndo kitu unaulizwa ukienda kwa kliniki. Ochilo, if you can't up your game, because we've known that you are incompetent. That's why these very people waliamua kumhoji huyu mama kwenye hewa ili kuaibisha, na tutakuaibisha zaidi. Asante Mr. Speaker.